Kaunti ya Machakos, Kitui na Makueni sasa zinaiomba serikali kuu kuwakumbuka kwani ukame umekithiri. Akizungumza kaunti ya Machakos, Seneta Agnes Kavindu ameirai serikali kuu kutaja kaunti hizo tatu za Ukambani kama maeneo kame. Zaidi ya watu milioni 4 hivi wameathirika.
Njaa linaloumiza wengi. Kaunti zipatazo 25 sasa zinaendelea kukabwa na makali hayo. Eneo la Ukambani ni baadhi ya maeneo yaliyokodolewa macho na janga hili. Na sasa seneta wa Machakos anarai serikali kuu kutaja kaunti ya Machakos, Makueni na Kitui kama ardhi kame zinazohitaji msaada wa kiutu ili kutuliza makali ya njaa.
Na nataka kusema sababu kubwa ya sisi kuwa na njaa na hatupati chakula ile inastahili kuletwa huku ni kwa sababu former governor Mutua alitutoa kwenye ASAL areas na akasema Machakos kuna maji ya kutosha na hatuna shida ya maji, na kwa hivyo huku kwetu hakuna ukame, which I'm really fighting for. I've taken a statement to the Senate and I'm fighting for us to be taken back to the ASAL areas because hatuna maji na tunastahili kuwa kwenye eneo hizo hivyo ndio tupate maji, tupate chakula na tupate misaada ile ingine ambayo inaambatana na hizo.
Aidha, Agnes Kavindu alisema idadi kubwa ya walioathiriwa ni wanafunzi ambao njaa imekuwa pigo kuu kwa masomo yao.
Children are, most of them are not going to school because of hunger. Because at home there is no food, and when they go to school they cannot study because there is no food. And so I'm requesting his president, William Samoei Ruto, when he's considering other areas which are ASAL areas, to consider Machakos County, Kitui and Makueni.
Wataalam wa hali halisi ya ukame na kudorora kwa tabia nchi wamesema suluhu ya hali hii ni utekelezaji wa matamko ya kongamano la COP26 ambayo kwa sasa hivi serikali mpya haitilii maanani.
If we are able to harness the resources that we have already, build dams, build shallow wells, it can really support a long way in improving the productivity of these ecosystems.
Kufikia sasa watu wapatao milioni 4 wanakabiliwa na baa la njaa katika maeneo mbalimbali na haswa kaskazini mwa nchi.
As a country, we need to be prepared for droughts. Yeah, there are drought mitigation strategies that need to be in place, and there are warning systems that are already in place. It's just that either because of elections, government did not take the precautionary measures that they needed to do, and those are things that are beyond the mandate of World Animal Protection, but we engage at certain levels around some of these things.
Wangari Njoroge, Runinga ya Look Up.
Kwingineko.